Siamini kwamba Simba wanaweza wakapunguza kitu chochote kuelekea kwenye mechi hiyo. Naamini kwamba watazidisha kwa sababu nimefuatilia mara kadhaa. Nimemsikia Ahmed siku moja akizitaja eras ambazo Simba imepitia. Kuna era ya mwaka 1974 ambapo Simba walicheza nusu fainali na wakaondoshwa na Ghazl El Mahalla kwa mikwaju ya penalty, lakini wakaja kuzungumza era ya 1993. Wengi wenu hapa hawakuwepo pia wakati Simba wanacheza nusu fainali na timu kutoka Angola. Sawa. Na this time kuna era hii ya ambao Simba inacheza nusu fainali na Stellenbosch. Kwa hiyo hizo ni era mbili tofauti, tatu tofauti. Wale wa miaka ya zamani wana cha kujivunia kwamba 1974 tulifika nusu fainali kwenye tunaita klabu bingwa Afrika wakati huo. Lakini 1993 walifika fainali, sio nusu fainali. Walifika fainali wakacheza na Stella Abidjan. Na this time wamefika nusu fainali. Kwa hiyo hao wa kizazi hiki ndio kitu ambacho wanaweza kuwaambia watu kwamba tulikuwepo kama viongozi, tulikuwepo kama mashabiki wakati timu inafikia hatua hii. Kwa hiyo naamini kwamba wanapata hamasa zaidi kwamba kuiona timu ikifika fainali. Siamini kwamba kutatokea kitu chochote kitawashusha huo morali. Kwa nini walikuwa wanasema tunavuka this time? Kwa sababu wamekuwa hapo kwenye robo finali zaidi ya 6. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaona, kwa hiyo sisi level yetu ni robo finali tu. Sisi tutawaambia watu kwamba kwenye era yetu tulikuwa tunafika robo finali peke yake. This time wamefika nusu finali, ndio wanasema bwana tu, wakati huu tunavuka. Sawa, imewasaidia, wamepata hamasa na naamini bado hamasa itaendelea kuwepo baada ya kuona mshindani wanaokwenda kukutana naye. Sio kwamba ni mshindani mbovu, lakini kwenye uzoefu, kwenye hali nyingi, hata ubora wa msimu huu husika kwenye mashindano haya haya, Simba amefanya vizuri zaidi ya Stellenbosch.
Kumtoa bingwa mtetezi ni kigezo tosha kwamba Stellenbosch sio underdog kwa Simba?
Vijana wanasahau 2003 Simba waliwatoa hao hao Zamalek, tena walikuwa mabingwa watetezi wa Champions League. Lakini Simba walivyoenda kwenye group stage hawakufanya chochote kwa sababu walikuwa timu ya kawaida tu. Kwa kumtoa bingwa mtetezi haimaanishi kwamba wewe haikupi room ya moja kwa moja kwamba wewe unakwenda kufanya vizuri. Si ni mechi moja tu ambayo ya mtoano umecheza vizuri iliisha. Nakwambia Zamalek walifungwa Taifa 1-0, wakaenda Zamalek wakashinda Masri 1-0, wakaenda bao kwenye penalty. Simba wakashinda kwa penalty. Lakini walipoenda kwenye group stage, Simba walikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa inafungwa ikapoteza, sawa sawa na ile timu ya Galaxy, si iliwatoa Simba. Lakini kwenye group stage Galaxy walikuwa mchekea tu, kila mtu anamfunga. Maana yake alimtoa Simba timu bora, lakini ilikuwa kwenye mechi hiyo moja, kwenye mechi nyingi ikawa kitu cha tofauti. Kwa hiyo I believe sio kwamba ukimtoa bingwa mtetezi inakugarantii kwamba eti utakayekutana naye utakwenda kufunga, utarudi kwenye hali yako na watu watakuadhibu tu.
Bin Kazumari, unaionaje Simba kuelekea fainali? Inafika?
Naamini inafika kwa sababu ya mshindani aliyoko mbele yake. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba anaweza kutolewa na Stellenbosch. Sio kwa sababu sio timu nzuri. Simba ni bora kuliko Stellenbosch katika nyanja nyingi. Watu ndo mara yao ya kwanza wanacheza mashindano ya vilabu barani Afrika. Yes, waweza kusema wamefika nusu finali sawa sawa na wewe, wametoa bingwa mtetezi, lakini haiwa guarantee ubora uliokuwa nao Simba. Timu namba 4 kwa ubora, Stellenbosch iko karibia, ukicheki ile chart iko chini huko. Haiko hata 15 bora. Kwa nini wewe umekuwa namba 4 kwa ubora? Kwa sababu umewekeza kwenye ubora kwa muda mrefu. So Simba ni timu bora kuliko Stellenbosch. Kwangu mimi, ukitolewa na timu ambayo unaizidi karibia kila kitu, mimi nakuaga wa mwisho kuamini kitu hicho kinaweza kikatokea.
Okay, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale leo hii umekionaje? Kina improve? Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba.
Mutale hajasajiliwa kwa ajili ya kucheza na timu za daraja la kwanza. Sawa? Mutale amesajiliwa aonyeshe ubora kwenye mechi kubwa kubwa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hii ni mechi, lakini ni mechi wamecheza na timu ya daraja la kwanza, alafu ni Confederations Cup ya Tanzania. Mutale anapaswa kuendelea na hichi kiwango, kikiboreka apewe mechi kubwa, aonyeshe uwezo kama ambavyo Mukwala amefanya. Ndipo watu wanakubali kwamba okay, kama unaweza kufanya against Al Masry, unaweza kufanya against Stellenbosch na mtu mwingine. Kwa hiyo Mutale aendelee na hicho alichokifanya, kiwa na muendelezo. Kama kitakishia hapa, kesho kutwa akipewa mechi anarudi kule kule alikotoka, then I deserve kucheza Simba.
Okay, asante sana.
That's it.
Ya kwanza goli zuri sana. Mimi nimekwambia goli zuri ni moja tu la kwao la Mutale, mengine yote papato papato.
Kwa kati ya yale magoli matatu ile ilikuwa ndio zuri zaidi.
La kwetu ndo zuri zaidi. Hata man of the match atakiwa atoke Mbeya City, ni basi tu ushindi ndio umewapa nafasi wale.
Kipota chukua man of the match na mmefungwa tatu.
Kwa Kipotoshi, unataka kuniambia Simba wamewahujumu
Hajatuhujumu, wamecheza mchezo ila nanili Lanzimeni huyu aliyekuwa pembeni huyu huyu mshikaji sasa hakuwa fair.
mwanamke? Alikuwa fair. Alikuwa anaangalia sana upande mmoja.
Alikuwa anachelewa yani kukaa kwenye nanili kwa sababu mimi nilikuwepo pale. Jamani, mtatua mashabiki wa Simba sasa.
Okay. Toa. Okay. Subiri kwanza kidogo tutoe taa. Natoa taa. Toa taa fast. Au kwamba hamna mtu mwenye taa jamani hapa? Au hii hapa. Ah, okay.
Jamani, haraka haraka nimefungwa na itabidi niondoke nikapumzike.
Haina shida. Kwa Kipotoshi, una lipi la kuambia wana Mbeya City wenzio?
Wasikate tamaa, tunaenda kuisupport timu kwa ajili ya kurudi ligi kuu basi.
Okay.
Tuna kauli yetu moja, tunaitaka ligi kuu huku sio kwetu.
Tunaitaka ligi kuu, tumerudi kujifunza
Mnaitaka?
Ligi kuu huku sio kwetu.
Okay, kwa maana yake msimu ujao tunatarajia Mbeya City mnarejea katika ligi.
hakika.
Tuko nafasi ya pili na tuna mechi 4 zimebaki, 2 nyumbani, 2 away. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na Mbeya City umeanza kuishabikia muda mrefu sana.
Nimeanza 2012. Yes. 2012 ndo nimeanza kushabikia Mbeya City, lakini before hapo nilikuwa sina timu ambayo naishabikia.
Kwa katika hizi timu kubwa huna hata moja hizi.
Sina hata moja.
Wewe ni Mbeya City.
Mimi Mbeya City damu. Mimi ni Mbeya City na Liverpool ndo timu zangu.
Ndio timu zako.
Hizo zikifungwa wewe unaumia.
Kwa hizi njano na nyekundu huna timu wewe.
Hapana, kwa kweli hizo sina. Ila wakikuja kukutana hao Simba na Yanga inabidi nivae upande wa Yanga kwa sababu Simba si wamenifunga. Naombea na wao walipiziwe kisasi.
Kwa mfano ile dabi ikija ikipangwa waje wacheze.
Ikipangwa tena wapigwe. Wao si wametukamia sisi, yani wanaingiza wachezaji wa ukweli ukweli kabisa, sisi wakati tuko ligi daraja ya kwanza. Yaani walimu hawana sifa. Wana sifa kweli hao.
Kwa wameingiza wachezaji wa kweli kweli.
Sisi tukajua wanatania bwana, sisi tunatania tulivyofunga lile moja tukaona wamechukia ukweli ukweli.
Chokoza nyuki. Muingia, hajaingia lakini mmefunga.
Tunamshukuru Mungu mchezo umemalizika. Hizi goli ambazo zimepatikana sio nyingi sana kimchezo, ni vile tu mambo hayajaenda vizuri upande wetu.
Okay. Sawa sawa. Basi shukrani sana.
Asante sana wazee wangu.